Karibu tena kaa kitako ufaidi taarifa kwa saa nzima. Taarifa kamili. Kenya imejumuika na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha sherehe za Labor Day zilizofanyika katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Katika sherehe hizo zilizofanyika saa chache zilizopita, serikali imetangaza nyongeza ya mshahara wa chini kwa wafanyikazi humu nchini kwa 5%. Kwenye hotuba yake kupitia kwa waziri wa leba Ukur Yatani, Rais Uhuru Kenyatta aliongeza kuwa ni masikitiko makubwa kwamba Kenya imepoteza saa milioni 100 za utendakazi katika kipindi cha mwaka mmoja kupitia migomo ya wafanyikazi.
As a result of the various strikes that took place during the last 1 year period, the country recorded a loss of 100 million man-hours, which is a matter of grave concern for a developing nation like ours. To ward off such unfortunate situation in the future, the time has come to commit to structured dialogue to overcome the challenges that we all face. In this regard, I urge all the tripartite partners in labor administration to take the lead in that direction. By so doing, we shall be acting in the context of this year's Labor Day theme, which is Let Us Reason Together for Sustainable and Economic Growth and Job Security. In recognition of the good work done by our workers and cognizant of the rate of inflation of 4.8% this year, I hereby at this stage declare a corresponding increase of 5% increase of the minimum wage with immediate effect. I thank you and may you all have an enjoyable Labor Day and prosperous working year ahead. Of disputes and resultant industrial unrest in the country. For this purpose, the government has in the year 2018-2019 financial estimates proposed to allocate some seed money for its effective implementation.
Naam, mtazamaji, wacha nijiunge na huyu bwana hapa Elvis Kosgei moja kwa moja kutoka Eldoret, ambapo atakuwa anatupasha kule sherehe zimenoga namna gani. Je, hii 5% ya nyongeza imewafikia kule ama namna gani? Elvis za alasiri, hebu tupashe mambo yako namna gani Labor Day kule uliko.
Na matambo mambo kidogo kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wanahisi nyongeza hiyo 5% kidogo, wanaona kwamba ni kama tone la maji tu kwenye bahari. Kwa hiyo haoni ni jambo ambalo la kulishadidia ama kujipiga kifua nacho, manake wanahisi kwamba kuna mengi ambayo yanapaswa kufanya hasa na wadau wanaohusika, licha ya kusema kwamba vijana hasa katika kaunti hii wengi hawana ajira na wangependa labda serikali ya kaunti, serikali kuu iweze kuwahusisha vilivyo. Lakini wacha tu niweze kusikia maoni yao wanasemaje hasa kuhusiana na sherehe za Labor Day. Asante sana, tangulize tu kwa majina yako, sherehe za Labor Day imekupata ukiwa wapi? Na umesikia kwamba kuna nyongeza 5%, hiyo unaliona vipi?
Okay, kwa majina ni Kiptoo Maserer, mimi ni mkazi wa Uasin Gishu, eneo ile ya Kapseret. Labor Day imenipata kwa nyumba, sina lolote kwa sababu mimi ni kijana mtafuta kazi. Kwa vile wengi kuna ambao wanasherehekea Labor Day, kuna ile daraja ya watu wa sehemu fulani ama class fulani, nitaongea hivyo ya kwamba utawapata wakiwa katika Uhuru Park wanasherehekea. Lakini wanaposema pia, tukirudi nyuma kidogo, kabla ya Labor Day tulikuwa na malalamishi, bidhaa zinaanza kuongezeka bei, ya kwamba alafu wanapofika Labor Day wanaongeza tu, wanasema jambo moja tu ambao wanafikiria inaweza furahisha wakazi ama wana Kenya ama wana kijiji wana county, ya kwamba kuna 5% wanaongezea, lakini inatoka wapi? Hapo ndio inatupa shaka, labda watarudi tena kwa mfuko ya wananchi kawaida. Unapoona pia katika hata juzi lecturers, wanafunzi wako nyumbani, ndio hao madaktari wako nyumbani, wameenda wameshika matawi. Je, serikali yetu inaelekea wapi? Ndipo tunaambiwa ya kwamba wameleta hali ama ile treasury imekuja mpaka chini katika county, ambayo tulikuwa tunafikiria kazi itakuwa rahisi, lakini sasa ndio inazidi kuwa ngumu sana. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Karibia kidogo, wanakuita nani? Wewe hisia zako ni zipi?
Yes, kwa majina ni Eliud To.
Mimi pia ni mkaaji wa Eldoret, Uasin Gishu County. Kwangu mimi nimesherehekea sikukuu ya Labor Day hapa Eldoret, na hiyo nyongeza ya 5% kwa serikali kwa kuongeza watu, mimi naona hiyo haijakuwa mbaya sana. Unajua hii Kenya utapata kwamba bei ya vyakula haijaongezeka sana maradufu, na kwangu mimi hiyo 5% naona itasaidia mahali padogo, na mimi napea heko serikali kwa kuona maslahi ya wafanyikazi, hasa siku kuu kama ya leo. Na mimi naona kwamba wasidi tu kufanya hivyo, waongeze kidogo kidogo, kwa sababu utapata kwamba wafanyikazi wengine sio lazima waende njiani waombe waongezewe mshahara, lakini hawa serikali wameweza kutambua hata kama ni 5% tunaona ni jambo bora sana na, yeah.
Asante sana. Vipi kaka, wanakuita nani bwana?
Mimi ninaitwa Nemuel Rotich.
Yes.
Mimi ni mkaaji ya Uasin Gishu County.
Unafanya kazi gani? Naona kidogo umejivalia magwanda.
Mimi ni mtu ambaye ninafanya kazi ya uchukuzi ya bodaboda hapa Eldoret.
Ndio. Ndio, wewe kama mchukuzi wa bodaboda, labda kama ulipata nafasi ya kusikia ile hotuba ambayo iliweza kutolewa, unahisi kwamba nafasi yako katika jamii iliweza kuzingatiwa ama zimekuwa tu siasa za ahadi hapa na pale?
Ukiangalia katika ile nyongeza ambaye saizi president aliweza kuongeza ni kwamba ni kwa ajili ya wale watu ambao wanafanya kazi, lakini sisi ambao tuko chini tunaona ya kwamba serikali wametuweka chini kabisa, hawatukumbuki, kwa sababu kuna wale ambao wengi wetu ambao tunafanya kazi ya bodaboda, wengi tumesoma, lakini tunaona ya kwamba ile kuajiriwa kwa serikali yetu ya Kenya imekuwa ni uchache sana. Wale ambao wanapata kazi katika jamhuri yetu ya Kenya ni wale tu ambao wako juu, lakini wale watu ambao wako chini ni kwamba hawapati kazi.
Asante sana. Matambo, nitachukua maoni mawili tu alafu tuweze kukamilisha. Bwana, unakuita nani? Umesikia huyu jamaa bodaboda anasema kwamba yeye amejiajiri na ile nyongeza ni ya wale ambao wanasema ni watu wenye nafasi. Hisia zako ni zipi?
Okay, asante. Kwanza majina naitwa Abdullahi Mohamed, mkaaji wa Uasin Gishu County, Kapsaret. Jambo la kwanza katika nyongeza ambaye serikali imetoa kwa wale ambao wanafanya kazi ni sawasawa, twakubaliana nayo maana itasaidia. Halafu jambo la pili ambalo serikali yahitajika kuangazia zaidi ni mambo ya kuajiri vijana, unemployment youth. Hiyo rate imeongezeka zaidi. Hata kama tumekuwa na county government zimejaribu kuchukua kidogo, lakini wale ambao wamebaki ni zaidi. Kwa hivyo vijana hawawezi kusherekea ili hali hawana ajira. Jambo hili ningelipenda serikali jaribu kuangalia vile tutaweza kusonga katika another category. Wale vijana ambao wamejiajiri wenyewe, hiyo iko. Pia wale ambao wameajiriwa na pia waendelee, tuende mbele kwa manufacturer ili vijana wetu waweze kupata nafasi za kazi zaidi. Na mengine labda ya kufurahia kwa siku ya leo ni kwamba siku ya leo imesherekewa kwa njia ya amani, na sisi tunashukuru na tunapongeza.
Asante sana.
Asante.
Labda ili kusawazisha jinsia, nitazungumza na mwanadada hapa. Umeweza kusikia jinsi wao wameweza kusema kwamba labda ni ya wachache, wengine wanahisi kwamba ile nyongeza 5% haijaweza kufaidi kitu. Wewe kama mwanadada, licha labda ya kazi pia ambayo unafanya ama wewe katika nafasi yako katika jamii, unahisi siku ya leo ya kusherehekea Labor Day ama siku ya Leba ina umuhimu gani na hisia zako hasa kuhusiana na ile nyongeza 5% ni gani?
Hapo mi naona hakuna chenye mi naweza furahia siku ya leo, kwa maana nikiangalia eneo langu penye mi natoka, kwanza kwa majina naitwa Caroline, natoka sehemu za Uasin Gishu penye naitwa Megon, a place called Chapter Batch Village. So I'm happy today to be recognized by KTN News.
Asante sana.
Okay, chenye ningependa kusema ni ya kwamba nikiangalia siku ya leo haitufurahishi hasa tukiwa kina mama, hasa tukiangalia akina dada wenzetu hawajapata nafasi kuu katika serikali. Pili, wenye wametajirika, wenye wako serikalini ndio wenye wanaendelea kutajirika. Wanasema ng'ombe inakula penye kamba inafika. Hiyo ndio tu tunaona kama mtoto wako kama uko na kazi hapo, wenye wako na kazi za juu watoto wamepata kuajiriwa, na mwenye mtoto wako ana, kama mzazi yako ana kazi ya juu, huwezi pata nafasi ya kazi. So tajiri anaendelea kufurahi juu ameongezewa mshahara. Sisi kule mtaani wenye tunaweza jita kweli tumejiajiri kule mtaani, Unaweza kuwa umepanda mboga, sasa hii maji imebeba hiyo pesa, hata wangechukua badala waongezee watu wenye wanaenda mikomo, watumie hiyo pesa waweke kwa barabara. Maji inatusomba, hata ukioniona mimi mwenyewe nimeloa maji juu barabara hazipitiki. Ukiangalia kweli county government wanajaribu kutengeneza barabara, lakini barabara haziwezi pitika juu pesa wanachelewesha huko juu, kitambo ifike imenyesha. Kwetu inatakikana hiyo pesa waweke kwa kazi county government, watuongezee kazi, tuchape kazi, lakini si ati waongeze pesa kwa mabwenyenye. Matajiri wenye wako kazini wametajirika. Madaktari wenye mimi naona at least wangeongezewa hapo ni nurses na CEOs, lakini ma lecturers nao wana operate mahospitali mingi. For example, like national government, kama umeajiriwa like a lecturer, mtu anaenda strike na anajua anafunza, ako public university, ako private universities, na yani mtu anatajirika, anataka tu part time, amekula pesa ya serikali bure. Inatakikana wenye wamekoma warudi kazini juu wamepewa 5%, warudi kazi na watu wachape kazi, si ati watoto wetu wamekuja wametangatanga. Saa hizi unaona watoto watabeba mimba, magonjwa yataongezeka kule kwenye mitaa. Watu wachape kazi. Thank you so much.
Asante sana mama. Matambo umeweza kumsikia na amekupa msemo mmoja tu kwamba mbuzi hula kwa urefu wa kamba. Kweli ni dukuduku lake, hasa akiwa Msakatonge katika kaunti ya Uasin Gishu, pamoja na wale wengine ambao nimewahoji wakiwemo wale wahudumu wa bodaboda pamoja na wafanyikazi tu katika sekta mbalimbali hasa katika kaunti ya Uasin Gishu. Na kwa kweli kama umeweza kusikia hisia zao, wameonyesha kwamba hawajaweza kuridhika, manake wanahisi kwamba serikali inapaswa kufanya mengi zaidi ili kumfaidi mwananchi wa kawaida. Matambo.
Na asante sana Elvis, lakini katika utathmini wangu ni kana kwamba hii nyongeza ya 5% kwa mshahara wa chini ni kama Wakenya hawajaielewa itawaathiri vipi, watafaidi vipi. Kwa hivyo hebu tujuze mengi mwendo wa saa 1 ukiwa huko Eldoret. Asante sana, huyo ni Elvis. Turudi hapa Nairobi, ni kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga alitoa hotuba yake kuwarai wa Kenya kuwa kitu kimoja, huku gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko akiwiana na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli katika kutaka haki za wafanyikazi kuangaziwa katika hotuba zao siku ya leo kwenye sherehe za Leba.
Suicidal supporters from Nyanza and across the country. Suicidal. Na wakati nilianza kusema hao watu wasalamiane, nyinyi mkasema kichwa yangu ni mbaya. People could not believe me. Now there is peace in the country. Our economic is on upward trend. Na waziri, wewe umebeba pesa. Eh? Niseme hivyo na hujaletea hao watu pesa. During those days when they were struggling for independence, and those who played crucial, important role, and they became leaders of this country, they were leaders like our retired President Daniel Arap Moi, Mwalimu, who was himself a founder member of the Kenya National Union of Teachers, KNUT, must never be forgotten.
Kwa hivyo sisi tunaunga mkono. Nyinyi mnajua leo ni siku ya mara yangu ya kwanza kurudi hapa Uhuru Park. Tulikuwa hapa mara ya mwisho tarehe 30 ya mwezi Januari. Nilipokuja hapa, nilikuja nikabeba Biblia hapa.
Has suicidal supporters from Nyanza and across the country. Suicidal.
Kenya tumeunga mkono mambo ya handshake kwa sababu hiyo ndio njia ambayo Kenya inafaa kuelekea.
Kuna mafuriko. Ukienda Pwani Taveta kuna mafuriko. Ukienda Murang'a kuna mafuriko, mpaka watu wanapoteza maisha. Na mimi nakumbuka mwaka jana Nairobi kulikuwa na mafuriko, watu pia wakapoteza maisha. Nakumbuka watoto wa shule walibebwa Na maji wale wa makini pale Nyayo Stadium. Lakini mimi ningependa, najua shida ya drainage Nairobi iko, shida ya barabara Nairobi iko, na mnaona ile weather iko sasa. Hatuwezi jenga barabara juu ya sewage.
Connected. Muda mfupi baada ya orodha ya watu 14 walioteuliwa kuongoza juhudi za uwiano na utangamano nchini Kenya kutolewa, baadhi ya wanasiasa sasa wanasema kwamba vijana wameachwa nje kwenye mikakati hiyo, na kama anavyoarifu Jeff Kirui ni kwamba baadhi ya wabunge sasa wameitishia kubuni kamati sawa ya kuendesha juhudi sawa na hizo.
Siku moja tu kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia taifa bungeni kuelezea ajenda ya serikali ya Jubilee kwa miaka 4 ijayo, orodha ya watu 14 watakaoongoza juhudi za uwiano na utangamano imepokea uungwaji mkono na upinzani kwa kiasi chake.
You have the likes of Wako, a very experienced lawyer and former Attorney General, and religious leaders. This brings in a lot of neutrality in the whole setup.
The composition is okay because I can see it has the face of Kenya. We have people from Mombasa, from Rift Valley, from Coast Rift Valley, from Eastern, Upper Eastern, Lower Eastern. We have members from Luo Nyanza. We have members across the country.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wakisema orodha hiyo haijawaridhisha.
Hakuna kijana hata mmoja. Sisi tunasema sisi kama vijana ni lazima tuwe katika meza hiyo, tuwe katika meza hiyo ya kuleta uwiano na utangamano, kwa sababu sisi ndio tunasuffer hizo consequences za vita baada ya kila miaka 5.
Kama hawatatusikiza, lakini mimi najua Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila watasikiza mwito wetu, lakini kama hawatatusikiza, sisi tumeamua tutatengeneza kongamano letu la vijana na tuanze mazungumzo kama vijana katika nchi yetu ya Kenya.
Orodha hiyo imejumuisha wawakilishi kutoka upande wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka akiwakilishwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Makueni Rose Museo, vinara wenza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakiambulia patupu.
This is between Kenyatta and Odinga. It's not something that involves all Kenyans, the shape that it has taken this far. And given that shape, therefore, we cannot say that the list is inclusive or it's not inclusive because we don't know the agenda. It's like any two parties that have had differences, deciding that they now want to reconcile themselves to one another, and therefore they choose the people who are going to reconcile them.
We are not aware of any communication from the Secretary General. We are hearing it from you. So he hasn't consulted us on our position as elected leaders within the party.
Upande wa Rais Uhuru Kenyatta unawakilishwa na seneta wa Garissa Yusuf Haji, mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu Maison Leshoomo, mwanachama wa KANU, mwenyekiti wa baraza la wazee eneo la Kisii James Matundura, mwenzake mstaafu wa jamii ya Gema Peter Njenga, na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Kalenjin Miot meja mstaafu John Sei, pamoja na Askofu Lawi Imathiu na mwanasiasa Agnes Kavindu. Upande wa Raila Odinga unawakilishwa na seneta wa Busia Amos Wako, mhadhiri wa siasa chuo kikuu cha Nairobi Adams Oloo, Dr. Marompi Oleronkai, Profesa Said Mwangoni, Florence Omuse na Askofu Zacchaeus Okoth. Jeff Kirui, KTN News.
Na athari za mvua zimeendelea kushuhudiwa nchini, huku sasa wasiwasi ukiibuka upya kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni zinapotarajiwa kufunguliwa punde. Shadrack Miti anaarifu zaidi kuhusu athari hizi zinazoendelea kushuhudiwa na hasara kubwa vilevile na maafa katika sehemu nyingi humu nchini.
Maafa ya mafuriko yameendelea kushuhudiwa huku watu wakiripotiwa kusombwa na mafuriko sehemu kadhaa nchini. Macho sasa inaelekezwa kwa ufunguzi wa shule, Tana River ikiwa moja ya maeneo yenye hatari kwa wanafunzi. Hali itakuwa hiyo hiyo kwenye mpaka wa kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet kufuatia maporomoko ya ardhi. Na katika kaunti ya Migori, zaidi ya familia 600 hazina makao baada ya mafuriko kusomba nyumba zao. Afisa mkuu wa kushughulikia majanga katika kaunti ya Migori, Joshua Ngwala, amesema zaidi ya nyumba 200 zimeharibiwa katika maeneo ya Nyora na Kabuto.
You can never tell when the flooding will be excessive to the point of maybe causing greater loss of crops, greater loss of property.
And God forbid even lives.
Na huko Kiambu, zaidi ya familia 80 zimelazimika kuhamia maeneo salama baada ya mafuriko kusomba makao yao katika wadi ya Ndeiya. Utawala wa eneo hilo akiwemo chifu na mwakilishi wa wadi wamewalaumu viongozi walioondoka kwa madai kwamba wao ndio waliowashauri wakazi kujenga na kuishi eneo hilo licha ya kufahamu hatari iliyokuwepo.
A swampy area, and nobody is supposed to reside in a swampy area. So they really have to be relocated forever.
Told them clearly they ought to leave the place because wakati mvua itanyesha then mambo itakuwa baya. So tukawaelezea, lakini walikuwa wamesema kwamba ile serikali imewapea, imewaambiwa wakae wapi? Wakae.
Na katika kaunti ya Kitui, miili ya watu watano haijaokolewa kutoka mto Enziu majuma mawili baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imeonya kwamba mvua hii itaendelea kunyesha hadi mwezi Juni. Shadrack Miti, KTN Leo.
Na huku shule zikifunguliwa rasmi juma hili kwa muhula wa pili, haijabainika wazi ikiwa wanafunzi wote watarejea shuleni kufuatia mafuriko ambayo yanashuhudiwa kote nchini. Aidha, wanafunzi wa Kajiado huenda wasirejee shuleni kufuatia mafuriko ambayo yanaendelea katika kaunti hiyo ambayo yamesababisha mafuriko makubwa na barabara ya Oltaraja kuweza kuporomoka baada ya daraja kuporomoka.
Hatujui ikija
Wadau sasa wanaiomba serikali kuweza kufanikisha haraka iwezekanavyo kutengenezwa kwa daraja hilo huku shughuli za usafiri zikiathirika. Belio Kipsang ameeleza wasimamizi kufanya hima katika kurekebisha hali hiyo.
ilisababisha mafuriko tuliendesha, ilisababisha na hii maji mpaka injini ikalock. Kwa hivyo hii mto inaleta shida kubwa sana.
Mpaka iweke daraja kwa sababu inasumbua watu wakati wa communication, hata watu wakienda Namanga kuanzia Monday hadi siku ya leo watu hawajaenda kwa sababu ya maji imefurika.
Kwingineko, viongozi wa kanisa kutoka kaunti ya Embu wametaka zoezi la ugavi wa ardhi katika eneo la Mwea ufanywe upya ili kuweza kuweka usawa wa wahusika wote katika kaunti ya Kirinyaga na Embu. Haya yamesemwa wiki mbili tu baada ya waziri wa usalama Fred Matiang'i kusimamisha zoezi hilo la ugavi wa ardhi ya ekari 44,000. Viongozi wa makanisa kutoka muungano wa viongozi wa kanisa kutoka kaunti ya Embu wamezungumzia kisa ambacho watu 10 walijeruhiwa kufuatia mzozo uliotokana na ardhi hiyo wiki mbili zilizopita. Kasisi wa kanisa hilo la Katoliki eneo hilo Paul Kariuki amesema kwamba makosa yanatarajiwa ilishuhudiwa katika ugavi wa kipande hicho.
Vile serikali imesimamisha kwa muda, tunaunga mkono ili jambo hilo liangaliwe na ili wale ambao wamepewa mashamba makubwa washushwe, ili kuwe na uniform kwa wale ambao hawana shamba, hasa wananchi wa kawaida. Hatutaki ya kwamba kuna watu ambao wanapata kubwa kuliko wale wengine, maana wote ni watu wa Embu.
But we have a responsibility as shepherds also to talk to our people. Our people are not bad. But when they are incited and the wrong information is taken, then that is where you see people reacting in the wrong direction. But if people are talked to, to be calm, to handle this matter with care and the spirit required, they as bishops won't be involved so that these matters are resolved with a lot of love, with a lot of understanding.
Mtazamaji, dakika 26 baada ya saa 10 saa za Afrika Mashariki, nitachukua pumziko fupi hapa kwenye mbiu ya KTN, lakini nitakaporejea katika sehemu yetu ya gumzo la kaunti nitakuwa najiunga naye mwenyekiti wa kamati ya fedha katika kaunti ya Mombasa ambaye vile vile ni mwakilishi wadi wa kuteuliwa huyo Mohamed Hatimi. Kumbuka huyu bwana alikuwa mwenyekiti wa KFF, ile shirikisho la kandanda nchini. Baadaye atakuwa anatuelezea ni namna gani wanabuni na kuweza kuipitisha bajeti katika kaunti ya Mombasa. Usiende mbali mtazamaji, na meza mate kidogo, uwe salia papo hapo.
This is KTN.